Mbunge wa Ainamoi Benjamin Langat ameanza safari ambayo ni sawa na kuukwea mchongoma. Anapendekeza kubadilishwa kwa vipengee sita muhimu kwenye katiba ili kupunguza idadi ya maseneta, wabunge wa bunge la kitaifa na wawakilishi wa kaunti. Langat kwenye mswada wake ambao kwa sasa umeanza kupigwa darubini na idara ya sheria ya bunge kabla haujawasilishwa bungeni rasmi, analenga nyadhifa 20 za maseneta maalum, 18 kati yao ni wanawake, na nafasi hizo zilitengwa ili kuhakikisha kuwa sauti ya akina mama inasikika katika bunge la seneti.
Haimaanishi ya kwamba ukileta watu wengi kwa bunge ndio Wakenya wanakuwa represented properly. No. I think ile tunahitaji ni kwamba wale wamechaguliwa wafanye kazi kwa bidii kurepresent wale watu yao, lakini tupunguze gharama ya representation.
Aidha, Langat anapendekeza kuondolewa kwa nafasi za wanawake 47 wawakilishi wa kaunti ambao ni wabunge katika bunge la kitaifa. Kulingana na Langat, majukumu ya wawakilishi hawa wa akina mama ni sawa na yale ya wawakilishi wa maeneo 290 ya bunge na hivyo basi hazifai kuwepo.
Ile mi naamini mi mwenyewe ni kwamba wanawake wako na uwezo ya kupigania viti kama wanaume na washinde. Tayari tumeona kwa bunge tayari tuko na wajumbe kutoka Teso. Mary Emaase ameweza kupigania mpaka amepata, na alikuwa na wanaume, alikuwa anashindana na wanaume, ameshinda yeye.
Hata hivyo, baadhi ya kina mama wanaowakilisha kaunti bungeni wamelalama kuhusu pendekezo la Langat na kulitaja kama njama ya kuikandamiza sauti ya kike bungeni.
It is also worth noting that the two-thirds gender rule is expected to be attained by the year 2015. Hence, an attempt to change a bit of this constitution will be a big setback to women of Kenya and the achievements gained so far through our women leaders.
Wawakilishi 770 maalum wa kaunti pia huenda wakalazimika kufunganya virago iwapo mswada wa Langat utafua dafu. Kulingana na mbunge huyo wa Ainamoi, gharama ya kuwa na maseneta 20 maalum baada ya muhula wa miaka 5 ni angalau shilingi bilioni 3, huku nayo gharama ya kuwa na wawakilishi 47 wa kina mama ikigonga shilingi bilioni 7 baada ya kikao cha bunge hili la 11 kukamilika. Nao mzigo wa kuwa na wawakilishi 770 maalum wa kaunti baada ya kila miaka 5 ni angalau shilingi bilioni 21. Hata hivyo, pendekezo lake litahitaji kuungwa mkono na angalau thuluthi mbili ya wabunge na idadi kubwa ya wapiga kura katika kura ya maamuzi, kura ambayo naibu wa rais William Ruto haoni maana yake.
The architecture of the constitution as it is now provides sufficient latitude for us to be able to overcome the challenges that we have within the framework of the current constitution.
Mswada wa Langat unatarajiwa kuwasilishwa bungeni katika muda wa mwezi mmoja iwapo spika wa bunge Justin Muturi atauidhinisha. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.